Jumatatu hii kumekucha, hali ya taharuki imeongezeka kwa kasi Mashariki ya Kati baada ya Iran kurusha makombora mengi yaliyolenga maeneo mbalimbali nchini Israel saa chache baada ya mashambulizi ya anga ya Israel kulenga vituo vya makombora na kumuua afisa mwandamizi wa jeshi la Iran. Mlipuko huu wa mashambulizi umesababisha vifo vya watu kadhaa, mamia kujeruhiwa na kuzua hofu ya kuibuka kwa vita vikubwa zaidi. Mashambulizi ya makombora ya Iran yalilenga miji mikuu ya Israel ikiwemo Tel Aviv na mji wa bandari wa Haifa na kusababisha uharibifu mkubwa. Kwa mujibu wa huduma ya dharura ya kitaifa ya Israel, Magen David Adom, watu watatu, wanawake wawili na mwanaume mmoja, wote wakiwa na umri wa miaka 70, wameuawa katikati ya Israel huku wengine 74 wakijeruhiwa. Mwanamke mmoja yuko katika hali mahututi na wengine 6 wamepata majeraha ya kati. Katika mji wa Haifa, takriban watu 30 walijeruhiwa na shughuli za uokoaji zikiendelea katika maeneo mawili. Milipuko mikubwa ilitikisa maeneo ya mijini huku jengo la makazi kando ya bahari ya Mediterranean nchini Israel likipigwa moja kwa moja, ikiharibu kabisa sehemu ya mbele ya jengo hilo na magari kadhaa yakiteketea kwa moto. Shirika la umeme la Israel liliripoti uharibifu katika miundombinu ya umeme na vikosi vinaendelea na matengenezo ili kuzuia hatari za shoti ya umeme kutokana na nyaya zilizokatika. Kikosi cha zimamoto na vikosi vya uokoaji vya Home Front Command vilitumwa katika maeneo mbalimbali kusaidia waathirika na kulinda usalama. Mwandishi mmoja wa BBC aliyopo katika eneo la tukio ameelezea shambulio la Iran kuwa kubwa zaidi hadi sasa, akisisitiza ukubwa wa mashambulizi hayo. Jeshi la Israel lilithibitisha kuwa maeneo kadhaa yamepigwa, huku ving'ora vya tahadhari vikiwaamuru wakazi kukimbilia kwenye hifadhi kabla ya hali kuruhusiwa kurejea kawaida. Shambulio hilo la makombora kutoka Iran lilifuatia mashambulizi ya anga ya Israel yaliyolenga maeneo ya makombora ya ardhini hadi ardhini katikati ya Iran, yakiwemo makao ya kamandi ya kikosi cha Quds mjini Tehran. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limedai kuwa mashambulizi hayo yalitekelezwa kutokana na taarifa za kiintelijensia na yalilenga vituo vinavyotumiwa na kikosi cha Quds, tawi lenye nguvu la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu wa Iran IRGC, kupanga mashambulizi dhidi ya Israel kwa kupitia makundi ya washirika kama Hezbollah nchini Lebanon. IDF iliripoti kushambulia vituo 10 vikiwemo vinavyohusiana na mpango wa makombora wa Iran. Katika pigo kubwa kwa Iran, mashambulizi ya Israel yalisababisha kuuawa kwa mkuu wa ujasusi wa jeshi la Iran. Wizara ya Afya ya Iran imeripoti kuwa takriban raia 224 wa Iran, asilimia 90 wakiwa raia wa kawaida, wameuawa tangu mashambulizi ya Israel kuongezeka Ijumaa iliyopita. Kadri machafuko yanavyoendelea, macho ya dunia yote yameelekezwa kwenye mgogoro huu. Rais wa Marekani Donald Trump alieleza matumaini kuwa Israel na Iran wataweza kufikia makubaliano, lakini akaongeza kuwa wakati mwingine mataifa hulazimika kupambana. Vyombo vya habari vya Marekani viliripoti kuwa Trump alikataa pendekezo la Israel la kumuua kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei, jambo linaloonyesha tahadhari dhidi ya kuchochea mvutano zaidi. Mashambulizi haya yamekuja wakati mkutano wa G7 ukiendelea nchini Canada, ambapo viongozi wanatarajiwa kujadili mgogoro wa Israel na Iran kama kipaumbele kikuu. Jumuiya ya kimataifa iko katika hali ya taharuki, huku hofu ya kuzuka kwa vita vikubwa zaidi katika kanda hiyo ikitanda. Nchini Israel, huduma za dharura zimeelemewa kutokana na athari za mashambulizi ya Iran. Magen David Adom imewahamisha takriban watu 67 waliojeruhiwa kwenda hospitali katika maeneo manne tofauti, huku wahudumu wa afya kama Shira Gal wakielezea hali ya majengo yanayowaka moto na magari kuteketea katika miji ya kaskazini. Mataifa haya mawili yanaonekana kuzama zaidi ndani ya mzunguko wa mashambulizi ya kisasi bila dalili za kusitisha mapigano. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.